Linaniuma. Ah.
Ashura, kama ulikuwa utaki show ungeniambia. Yaani hiyo michezo unayoileta hiyo michezo ya kitoto hapa watoto wa kiuni tunaijua.
Inauma. Toa inauma. Ui. Ui, inauma. Mwenzako linauma sana. Ui. Ah. Ui. Naumia. Naumia. Ui.
Wewe.
Ui, inauma. Mwenzako linauma sana. Ui. Ah.
Nyo. Nyie aibu hamuoni? Tunaona kelele wenzenu huku nje. Kazi kututia majaribuni tu. Kwambaje huyo mchevu kazidishiwa sukari, kaongezewa asali au ana ndimu huyo? Wewe kukaa kimya uwezi? Yaani kufanya kimya kimya hamuwezi mpaka mwanze kupigishana mikelele huku nje, tunatiana majaribuni. Ni kukaa kimya hamuwezi? Yaani kufanya kibubububu nyinyi hamuwezi? Za kisailensa silensa. Lazima nyinyi mtiane kelele. Tunasikia hadi huku nje. Ah! Yaani fanyeni kiustaarabu basi. Hasa huko kufanya kuenjoy au mnatukera tunaopita huku nje. Mpaka mwanze kutiana kelele kimya kimya nyinyi hamwezi. Ha! Na wewe mchevu usipoangalia, huyo ana lolote. Anakuibia huyo. Anataka uingie mkenge, hasa mpe. Na yeye akampe. Kubaki mnapeana tu. Aha. Mbona mpo kimya? Mbona mpo kimya? Ina maana kufanya kimya kimya mnaweza. Ujeuri tu umewajaa.
Oh, au chango. Eh?
Naumia. Naumia.
Ashura. Eh? We Ashura. Ashura.
Oya. Oya. Chomba. Muda bwana huu. Oya. Oya. We Chomba. Babu nala nini mwa oya.
Ashura. We Ashura. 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 We Ashura.
Mdogo sana huyu. Hana lolote huyu. Unataka kumfanya chama darasa mimi huyu. Ananifanya nini?
Wewe nijui mimi?
Achana nayo, jamani, yanatosha.
Wewe nijui mimi? Wewe nijui mimi?
Anatosha, hebu achana nao.
Wewe Wewe unijui mimi?
Achana nayo, achana nao, achana nao baba, yanatosha, yanatosha mume wangu, yanatosha bwana.
Utanijua sasa, unijui. Mzee Logo, tulia basi kiatu wewe.
Hayo, waache, waache.
Kisa mipaka tu.
Utakaa buchani wewe. Nitakubadilisha mimi sasa hivi. Utapigwa kofi.
Ghetto, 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 ghetto. Laiti ningejua thamani ya ghetto langu, nisingeruhusu kuzigusa shuka zangu. Stresi zanisumbua, nalibeba lisola kwangu. Nani atakayenielewa? Maana shahidi Mungu wangu.
Mimi ili nilipewa mke
Kwa ajili ya bao kapata mke au vipi?
Bao.
Huyo mwanamke nyeta kwa yuko timamu.
Leo umeingia mtumbo wa vibwengo.
Sasa nikwambie kitu mchevu. Sasa nikuonyeshe kwa nini lugha yangu ni Kiswahili alafu nimekuja kufaulu hisabati leo hii.
Umesema mingi alafu hamna chochote hapo.
Haipado tayari waya hapa.
Huyu mwenyewe namtisha.
Hapo mchevu kama mwizi.
Angalia hataki kuficha kete humu, anaficha humu.
Cheza nikuonyeshe show.
Mama.
Huyo. Huyo. Mwanaume anapiga hivyo. Pap, umuona huyo.
Ndio hata vishikiki vizuri, matundu yenyewe hayo.
Na wewe unaongea nini? Matundu unajua.
Oya mchevu.
Huyu ana Mungu. Kwa anakuja. Unapokea wewe unajua.
Sasa wewe unanichukuliaje Angalia jamaa.
Hauna kupokea kete tu. Kofia kaganda la chungwa. Yo,
wewe unayo.
Nipigie mtu mwanangu.
Kwa mchezaji gani huyo?
Ya. Niambie familia.
Da, amani sana. Ni hivi mwanangu, kuna kitorondo mmoja ameingia kwenye 18. Nafanya mpango wa kwenda kumsagamua sasa hizi.
Ah, hilo limeisha mwanangu. Geto liko wazi. Wewe tu. Begani?
Unajua wewe familia mwanangu, mbona mambo yamekuwa mengi mshikaji wangu.
Ah, hamna. Lazima nijue hiyo shilingi ngapi?
Hii hapa buku mbili.
Sikia. Bado buku. Mimi nakujua wewe. Lazima uoge kwanza unapoenda geto. Na ukimaliza pia lazima uoge. Kwa hiyo unatumia maji mengi geto. Ila sio mbaya, ukitaka mimi niishi na hii 2000 usitumie maji ya geto.
Unajua kabisa ndio umeshanipata, si ndio?
Hamna.
Unajua kabisa mimi siwezi kuanza game bila kuoga maji, nikimaliza vile vile nioge. Ila lakini sio mbaya, hamna noma. Ila mwanangu leo umekuwa chiliku unaimba sana mwanangu.
Hamna, si unajua mazingira. Wewe mwenyewe unajua kule bondeni kulivyo mbali. Kwa lazima kidogo tukaze nini, si unajua mshike shemeji yetu huyo.
Maisha.
Ah, wewe tena leo mijudo nini? Hilo ni geto langu tu ndio linalowasumbua madu.
Kichao.
Hilo ni geto langu tu ndio linalosumbua madu.
Yaani kashaanza kuchizika.
Twende. Ni geto langu tu, sio na shangaa shangaa. Ah, hilo limeisha mwanangu. Geto liko wazi. Wewe tu.
Siwezi kwenda kokote, msara shaniachia. Nimekuwa kama kuku mdodo, kutwa kujikunja, nimepoteza malengo. Jasho lanidondoka, joto lanifukuta, dishi naona limeyumba, simwamini yoyote.
Mama Ashura,
Abe mume wangu.
Hivi Ashura yuko wapi?
Ah. Ashura yani tokea ulipomtuma mpaka sasa hivi mimi sijamuona.
Hivi iliwahi kutokea na lini na wapi ikafika mahali Ashura akatoka na akawa mpaka saizi hajarudi usiku wote huu?
Mume wangu, mimi mwenyewe nashangaa. Ashura si umemtuma wewe eh?
Haijalishi duka gani, mimi nimemtuma dukani. Duka gani saizi? Duka gani liko wazi la pembejeo? Tambua siku zote baba ndio huo wa mwisho kurudi ndani ya nyumba. Mimi narudi nakuta bado mtoto hajarudi. Unaniambia na mimi nashangaa. Unashangaa? Wewe. Sasa sikiliza. Mlango unauona ule? Nataka uende. Sitakuona ukirudi hapa bila kuwa na Ashura nyuma ya mgongo wako.
Lakini mume wangu, Ashura umemtuma wewe mwenyewe. Sasa iweje nalaumiwa mimi eh? Yaani kivipi yani unilaumu mimi?
Nasema hivi, haijalishi. Sitaji kwanza ngonjera. Unataka kuniambia tarabu? Nimekwambia hivi, unauona mlango huo? Unauona mlango? Usirudi hapa bila kuwa na Ashura mgongoni. Nukta.
Mama. Mama.
Eh.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante. Nilikuwa na shida na Chomba.
Chomba? Una shida naye gani?
Nyumbani kwangu kuna mzigo. Ameniachia kule. Kwa nahitaji akaufate.
Mzigo? Kama ni mzigo, msubiri mwenyewe arudi. Maana mimi ameniweka njia panda. Tangu ameondoka hajarudi, ambapo sio kawaida yake, na wala sijui nitafanya nini. Na Chomba kulala mbali na nyumbani hapa haijawahi kutokea hata siku moja. Sijui mwanangu mzima, sijui yuko salama aliko huko. Yaani hapa wala sielewi kitu. Unavyoniona nilivyokaa nje hapa nasinzia tu. Yaani hata nikiingia ndani usingizi wenyewe wala hauji. Niko na bora tu nikae hapa hapa nje hapa nimsubiri, sielewi atarudi muda gani.
Sawa, nimekuelewa. Basi kama atarejea mwambie afanye haraka aje kufuata.
Sawa.
Kweli.
Ghetto, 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 ghetto. Laiti ningejua thamani ya geto langu, nisingeruhusu kuzigusa shuka zangu. Stresi zanisumbua, nalibeba lisola kwangu. Nani atakayenielewa? Maana shahidi Mungu wangu. Siwezi kwenda kokote, msala shaniachia.
Odi. Odi.
Karibu, karibu, karibu. Karibu. Mama Ashura.
Be.
Vipi mbona siku huu?
Mjumbe. Kwanza naomba hifadhi kwako. Alafu nilikuwa na shida kuongea na Mama Amina.
Sawa. Huyo Mama Amina ndio atakayekupa hifadhi. Mama Amina.
Tashukuru.
Nyakirago, ili swali ishakuwa kubwa, tunalifanyaje?
Mama Amina, kwanza naomba unipe hifadhi. Ila Amina nahisi atanisaidia. Yaani moyo wangu unasema hivyo shoga yangu.
Sawa shoga yangu, huu ni usiku. Usiku ni fumbo, na ufumbuzi wake ni pambazuko. Tulale, asubuhi Amina tutaongea naye.
Sawa, nimekuelewa.
Ui, inauma. Mwenzako inauma sana. Ui.
Inawezekana Mchevu akawa fundi, maana sio kwa miguno ile liwalo na liwe. Nitajuaje kichungu na kitamu bila kukionja? Ngoja nijaribu kutega mitego yangu.
Hivi Chomba, Ashura amekukosea nini mpaka unakuja kumuua katika chumba changu? Ugomvi wa familia yangu na familia ya kina Ashura, kwa hili watanielewa kweli?
Nani?
Ni mimi shemeji, fungua.
Nakuja. Nakuja.